Wengi sana.
Wacha kwanza ni change title. Hiyo message lazima ifikie watu.
Yes. Yes. Huyo askari, give time. Ataokoa watu na atamaliza hiyo shida in Jesus name. Ndio maana tumekuja, nataka kukuambia hata kama wamepotea, time has come. Unajua, when Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say When I say yes, nobody can say no.
No.
When Jesus say yes, nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no.
What you are thinking is not true.
That is their thinking line. But the line of God, the man is on mission. The man is on a mission.
When are we going to see him?
Nimekwambia leo ni Tuesday. We give ourselves like 6 days. The seventh day, you will get the good result. Even your father is on the way coming. Things are getting back.
What about those two boys?
They will all be rescued by that soldier. That soldier. They will all be rescued. Your people, you will get back your people in Jesus' name. And let me tell you a thing. Yesu akitapika haezi lamba. Ni ukweli. Kuna siku unajua, wacha nikwambie, sina atakuwa anakunywa pombe mpaka akiona mapasa anatusi, lakini Mungu akishabariki ataendelea na kazi.
Akisema
Kubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu
mwenye baraka zote.
Atakubariki, anabariki watoto wako, anabariki mjukuu, anabariki mjukuu up to the fourth generation. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mjukuu wako atakuwa anakunywa pombe, hata kama anaenda kwa mganga, Mungu akishabariki mtu hawezi toa.
Hi guys, how are you? Good evening. Mahali uliko, hapa kwetu ni good evening, tunashukuru Mungu. And mnaweza mkaona nje ni usiku, usiku umeingia. Ndio. Sasa leo nimewatch video we na Mungu kweli anapenda Senior David. I can say for sure 100%. I remember I chatted with him just some other days here na nikamwambia hata mishare ikikuja, hata ikuje ikiwa inakaaje, haitaingia ndani ya mwili yake. And the reason I'm saying this, you can see hawa watu walikuwa baka na mishare, inaitwa mishare ama bunduki, walikuwa baka na mabunduki, they could have done whatever they wanted to do. Lakini Mungu akawakanya kwa sababu kazi ya Senior David haijaisha, iko nyingi sana. Na ndio unaona huwa anaepuka mitego yote, iwe mitego inakaaje, huwa anaiepuka. We thank God for that. The second thing, the miracle working God. Na niliwaambia, where is credit? Inaitagwa credit. Tunapea watu yani zawadi yao wakiwa hai. Na si hiyo tu, yani tuna appreciate watu na tunasifu watu wakiwa hai. One thing I want to say to Apostle Elijah ama Pastor Elijah, sijui ni apostle ama ni pastor. Thank you so much. I remember the last time you were there, ulisema Njagi ako kwa mission. Yes, si wazimu. Kwa comment kuna watu walidoubt, huyu mtu anakaa wazimu, huyu mtu anakaa kuchanganyikiwa kabisa. Ila wewe ulisema, sorry, ila wewe ukasema yule ako kwa mission na akitoka he will do wonders. Akitoka atakuja kukusaidia. And today it was like Nilianza mpaka kulia, yani because I was watching and then nikaanza, what? Njagi anakaa ako well and sound. Naweza nikasema from today, hey, from today oh, yani na trust Njagi 100%. Even when he came back, wakati kulikuwa na hizi vita ambazo alikuwa nazo, wakati alikuwa anasemekana amefanya hivi, amefanya hivi, ama wakati alisanitiziwa ile wakati, na wakati amerudi back ndio akakuja kumsaidia Senior David, alisema alikuwa kwa mission. Nobody who believed him, not me either, though I didn't analyze him that time. But because now I have opportunity, I say congratulations to Njagi. Juu Njagi amekuwa na vita vita kwa sababu wakati alirudi akasema ameokoka na amerudi kazi, kila mtu alikuwa like no, no this man, no. Juu tulikuwa tumeona watoto sijui wamefanyiwa nini, watoto wameuzwa, yule kijana mzee alikuwa kwa chini ya kitanda amefinyafinywa ile nini sijui ile vitu yake makende, vitu nyingi sana tuliona. But yani kuanzia leo, hey, kuanzia leo vile amekuja, alikuwa kwa mission, akakubali apigwe misumari kama Yesu Kristo, amedungwa zile madawa mbaya, madawa za kumumaliza, madawa za kila siku, ati ndio akae kama chizi. Akakubali haya yote, kumbe alikuwa kwa mission. And all this he was doing to help Senior David. And all this he was doing to investigate something of these Chorea guys. Oh my God. What a mighty God do we serve. Apostle Elijah. Kweli unaonyeshwa na Mungu, unaona mbali. I can say God bless you for the vision you saw. Watu wengi mnaweza kuwa mnakumbuka, lakini mimi pay attention to every small detail. All right? And I can say, wow, he was on a mission. Apostle alisema hivyo, hata mimi nilisema, na huyu mtu anakaa kama wazimu, ako kwa mission aje? And I think I analyzed the next day na nikasema, guy, ati Njagi aliambiwa ako kwa mission. And then now we are here, we are believing he was on a mission. Njagi, God bless you. Leo umenifanya hata machozi ambayo ilikuwa itoki, kwa kweli machozi imetoka na nikasema Mungu akubariki. Kama unaweza penda, yani kama unaweza vumilia hizo shindano za kila siku za kukumaliza, za kukufanya wazimu, shindano ambazo ziko na madhara mingi ndani ya mwili, ukakubali uteseke juu ya kusefu watu, Mungu akubariki sana. Na tena umekuja tena kwa wakati ambao unaostahili. Umekuja kwa wakati ambao everybody needs you. Umekuja kwa wakati ambaye maofisa hawako, wenye walikuja ni magaidi. Naye Charles amedungwa mguu, amepigwa nini risasi ya mguu. But what I know, Charles, wherever you are in your sick bed, I know you will get better, you will get well, you shall not die before your time. Me, there is something I believe, that if you are doing good to the society, you are doing good and you are not doing something to harm other people. God will always protect you and he will always stand with you. No matter what, no matter what, no matter what, God will stand with you. So what I can say, you shall not die before your time. Hiyo mguu yako itapona. You shall come back with a great testimony. As in Njagi now, he's back. And he's back stronger, more than before. He's back than he have never left. Njagi, yani hiyo taktiki yako sasa hata imenishindia. Uona nini? Uwa always I say my classy, Freddy.
Huwa always nasema huwa ako na tactic ya kushika hao macriminal. Ako na njia ile ya kuwaleta karibu, yani mpaka wananini wanatulia, anawamaliza vizuri. But for you, umedungwa hizo mashindano zote. Tulikuwa tunaona mpaka unasindiliwa hivi, unagongwa mateke. Yani tu kama Mungu tu vile alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akadunguliwa misumari kwa kichwa, kwa mikono, kila mahali, kwa miguu, any everywhere. This is now Njagi. Live long. Live long, Njagi. Njagi, live long. If that is so, live long. I am just speech, yani niko speechless. I can say I am speechless. I can say I am speechless. That one I can say I am speechless. When I say I'm speechless, it is less speech. Less speech. It is less speech. Because I'm just trying to think how on earth, imagine mtu unaenda unadungwa hizo mashindano zote. Ukijaribu kuinvestigate. Ile wakati mwingine ulisema ulikuwa una investigate na vile tulikuona na mambo mengi yalikuwa mabaya sana kabisa na watoto na nini na nini. Kumbe ulikuwa kwa investigation. God bless you. Na bibi yako na yeye alikuwa wazimu mpaka kule nini wakati alienda kukombolewa kule na kina Sina David na kina Mark. Kumbe na yeye alikuwa pia kwa investigation. Now I'm beginning to think about that, and I'm beginning to believe that God work in a wonderful, in a very mighty way. Hata wakati ulisema unamuinvestigate Ngoko Wangori, nobody who believed you. But now, from today, I don't know. Yani from today, I feel like I want to trust you. I want to believe that everything you've been doing from before, it was investigation ambaye haingeeleweka, maanake this is dangerous. Hata wakati ulikuwa unaenda kwa Ngoko Wangori, unaenda kumuita muungwana muungwana yo, muungwana eh? Ulienda ukamuinvestigate na ukajua baka wealth yake. Aki nasema God akubless na akubless sana. God akubless na akubless sana. You are amazing. Na Mungu akukumbuke na akukumbuke zaidi. Wewe na kijakazi yako na watoto wako akukumbuke zaidi.
Amen.
Apatikane. The will of the Lord be done.
Yes. Yes. And atapatikana acha tu hii wiki iishe.
So kama kuna mtu amepotea, hebu angalia.
Yes. Hata ni kama hata hii Monday ikienda we give up to Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu tena wanaongea juu ya askari amerogwa. Huyu askari ako on duty. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ako on mission. Huyu jamaa ako on mission. And let me tell you, ama to bet. Huyu jamaa ako on mission. Ama unaogopa?
Unajua najaribu kuweza kuunderstand.
Yes. Yes.
What do you mean?
Kuna askari ambaye inasemekana amerogwa. Hajarogwa. Ako on mission. Mambo yote, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things already better. Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better. Wacha nikwambie, huyo jamaa ako on mission na akishatoboa huyo askari ataokoa watu wengi sana.
Wacha kwanza ni change title.
Yes.
Hiyo message lazima ifikie watu.
Yes. Huyo askari, give time. Ataokoa watu na atamaliza hiyo shida in Jesus name. Ndio maana tumekuja, nataka kukuambia hata kama wamepotea, time has come. Unajua, when Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say When Jesus say yes, nobody can say no.
no.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Nobody can say no.
Nobody can say no. Nobody can Nobody can say no.
No, nobody can say When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you one thing. Mungu akitapika haezi lamba tena. Bwana Yesu asifiwe. Yes.